Inaendelea hapa Ngoliba, kuna mvurutano kati ya national government na county government kuhusu soko ya Ngoliba. Kali wameletwa hapa ndio wazuie wananchi kuingia huku kwa soko. County government isiingie kwa soko, ndio maana wako hapa. But ile kitu inashangaza watu na hasa hawa wenyeji wa Ngoliba ni kwa nini county government wanazuiwa kuingia kwa soko, lakini national government wanaingia kwa soko. So tunataka tuelezewe ni kwa nini inaendelea hivyo. Juu ile kitu tunajua soko ni iko devolved, kwa hivyo inafaa kuwa under county government. Kwa hivyo kwa nini national government wanakuja kusumbua county government kuhusu ujenzi wa hii soko? Sisi watu wenyeji wa Ngoliba, sisi ni watu wa amani. Sisi hatuna vita, hatuna vurugu, hatujawahi kuwa na vita ama vurugu. Kwa hivyo hii ni mara ya kwanza tumeona vurugu katika kijiji chetu, tumeona polisi wengi hapa, hatujai kuwa na vurugu hata siku moja. Alice ningemwambia aheshimu county government because hiyo ni county yenye inafaa kujisimamia na mambo yao. Kwa hivyo Alice, tafadhali heshimu.
Shikuku, mkaaji wa hapa Ngoliba Shopping Center, Ngoliba Ward, Thika East Sub County, Kiambu County. Since last week on Wednesday tumekuwa na furugu, furugu mingi sana hapa, sababu kumekuwa na vita ya soko between the county government and the national government. National government walikuja wakaingia kwa soko bila idhini yoyote ya idhini ya county na bila community awareness. Wakati wenye community tumekuja kujua shida ni nini, tumeona tu polisi wengi wametumwa, tukapigwa na tear gas na ukaletwa tinga ikiwa na msafara. Ile kitu tungetaka kuuliza serikali kuu ama the national government ni kwamba tupatiwe explanation why OCPD anatoa orders very peaceful people who are very busy in business wametupiwa tear gas, watu wa bodaboda wamepigwa tear gas, wananchi wamepigwa tear gas na askari wa kanjo ambao wako na uniform, fully uniform, pia wao wamepigwa tear gas. Hiyo ni jambo ambayo sio mzuri sana. Kwa hiyo niambia askari mwenye ni armed, sio armed anapigwa tear gas na askari ambaye ni armed. Na wote ni serikali mbili. Heshima ni muhimu between the county government and the national government. Mungu Thika ningetaka kumwambia ni vizuri kila mtu akanyange line yake ya kikazi. Kama wewe kazi yako ni national government, udili na project za national government. Kulingana na katiba, na ni vizuri sana tuheshimu katiba, inasema soko zote ziko chini ya county government. Sio ni vile inaingia kwa national government na inaleta hii vita yote. Secondary, kama ni project mzuri walikuwa wanatuletea, mbona tuletewe kwa vita, tear gas na bunduki na vita? Wa Ngoliba wote wamesema hawakuwa aware, walikuwa aware county government inatengeneza soko. Hii mambo ya Alice hawakuwa aware. Na tumekuwa na shida mingi sana. Sababu hapa juu Gatuanyaga Alice alianza project ya soko, hakufanya. Kiganjo akaanza ingine, hakufanya. Kiandito akaanza ingine, hakufanya. Pale Goigo akafanya akaanza ingine, hakufanya. So pia wananchi hapa wanahofia pia yao isikuwe tu ni sarakasi na vipindi. Hii ilikuwa imejirudia, ni vile tu wananchi hapa ni very peaceful and harmony. Because wananchi kama kupiga tear gas iende kwa soko huko wamama wakiuza, hiyo ni kuoneshana nini? Wamama huko wanauza soko, watu wengine wako kwa stage wanangoja gari waende, wanatupiwa tear gas. Hakuna wananchi walikuwa na furugu hapa. Hapa wamepigia wenye walikuwa hapa ni askari wa kanjo ambao walikuwa na uniform. Pia wao wanapigwa tear gas. Hiyo ilikuwa mbaya. Ni kumaanisha hivyo ndivyo wanasukuma ifike hiyo msukumano. Nao wananchi wa Ngoliba tumesema hatuwezi kubali hivyo. Kitu ya pili tumesema lazima tu explainiwe nani alibomoa soko. Sababu walikuwa na structure ilikuwa imejengwa na ilibomolewa bila idhini ama awareness ya wananchi wa Ngoliba wote.
Ni mkazi wa hapa Ngoliba. Kwangu imekuwa kama kilio. Juu hii soko imebomolewa, ilikuwa inatusaidia kama wakaaji. Baraza zote zikiitana tulikuwa tunaenda mahali pale. Vikundi za wamama tulikuwa tunaenda mahali pale. Saizi hatuna pa kwenda. Tunanyeshewa kila wakati. Mimi swali langu kwa gavana ni hili. Kwani MP ana mamlaka kuliko gavana? Gavana wetu Wamatangi, mbona unakubali kushindwa? Mbona unakubali tunyeshewe? Mbona unakubali tukae nje na kulilia kama mama? Kumbuka watoto wetu. Hii soko itanisaidia, isaidie watoto wangu na isaidie watoto wa watoto wangu. Saa hizi tumelia gavana. Hii bureti nimeipata kwangu nje. Tumepigwa machozi sisi wote, tumelia soko mzima. Askari kazi yao kwani ni gani? Ni kutulinda ama ni kutoa furuju? Naomba tu tuondolee baba. Wewe kama baba yetu mkubwa, gavana, tuondolee.
Kama wananchi venye tunajua soko huwa inajengwa na county government. Mbona asifanye kazi yake, aachie gavana kazi yake? Si aondokee tu gavana wetu Mheshimiwa Wamatangi afanye kazi yake. Hivyo ndivyo tu. Ile swali tu ningeuliza president, kwa nini Mheshimiwa Alice anataka kutujengea kwa nguvu, ila hali Mheshimiwa Wamatangi alikuja on ground na akatuita public participation na tukampea ile kazi na akasema atajenga soko ikiwa yote. Saizi ukiingia kwa hii soko ameweka mabati nusu, ni kumaanisha nini? Ataijenga nusu, ilhali kuna pesa ziko mahali za kumaliza hii soko. Mbona hatuhurumii kama president? Atuhurumii na ape hii kazi gavana wetu mwenye ataijenga. Ametujengea hadi mahali pa kunyenye, alituonyesha map venye, kuna mahali ICT vijana zetu mahali watakuwa wanaenda kukaa, mahali wa mama wetu wenye wako na watoto watakuwa wananyonyeshea watoto wake wao. Alituonyesha kazi smart yenye atatufanyia. Huyu aliingia tu na kaanza kazi kwa fujo. Ningeomba tu aondoke juu hatuna kazi. Kutoka asubuhi tunakaa na tension, ma customers hawaingii, tunakaa bure, hata hatujui usiku wa leo watoto wetu watakula nini.
Sisi ni wakaaji wa Ngoliba na tumeishi katika amani, hatujakuwa na furugu yoyote, na tumekuwa pia na gavana wetu Wamatangi, tunajua ya kwamba yeye si mtu wa furugu, lakini wakati Alice amekuja kuanza shughuli ya soko ya Ngoliba ameleta shida, hata ako na guzi vijana ambao wanakimbiza watu, na badala hao watu wapigwe tear gas, wenyeji wa Ngoliba sisi wenyewe ndio tunapigwa tear gas, na unashindwa unapigwa tear gas kwa nini? Kwa sababu we si mwizi, uko area ya kwako, anataka uende wapi? Maana huwezi ukatoka katika sehemu yako ambao unafanyia kazi uende mahali pengine. Sasa tunataka tukumuulize hivi tu Alice, kwa sababu sisi ndio tulimchagua yeye, hako na mpango gani? Kwa sababu ni kutuumiza, anatuumiza. Mimi leo mnaniona hapa mbele yenu, nimepigwa tear gas tatu, mbili nimepigwa upande wa nyuma mgongo, na moja nikapigwa mkono, nikaanguka chini kipundipundi. Nimeamshwa na watu, si kuwa naweza kuamka hata saizi. Saizi ambao ninaongea nikiwa mbele yenu, ninasikia nimeumia kabisa, niko na maumivu mengi katika mgongo wangu na mkono wangu ambao nimeumizwa na hizo tear gas. Yule ambaye anafaa kujenga soko kikatiba ni governor, maana katiba yetu inasema wazi ya kwamba soko zote ziko chini ya county, na county tunajua ya kwamba inasimamiwa na governor wetu Wamatangi, na yeye ndio ako na ruhusa ya kujenga county, wala si MP. Mimi ningesema ya kwamba wawache kutumiwa, kwa sababu najua wanatumiwa. Wao wamekuja kwa kufuata sheria ambao wameambiwa wakuje. Wawache kutumiwa kwa sababu wanatumiwa vibaya kwa wale watu ambao hawana ubaya, wale watu ambao wako kwao na hawana shida yoyote. Wawache kutumiwa vibaya kabisa, kwa sababu sasa wakituhamisha kwetu Ngoliba wanataka tuende wapi? Maana hawatupi amani. Tunarushiwa tear gas tukiwa kwa barabara, tunatishiwa na wao tukiwa kwa barabara, na hatuko katika sehemu ya tukio. Tunashindwa tuende wapi? Ombi langu kwa governor ni kwamba achukue nafasi hii, asimame kama governor, akuje aongee na watu wa Ngoliba, kwa sababu tunaumia. Tunapelekwa kwa ile njia ambayo hatutaki. Sisi hatutaki affordable house katika Ngoliba. Tunataka soko. Na hiyo ndio tulikuwa tumepitisha, na hata shamba yenye inajengwa soko ilitolewa na watu wenyeji wa Ngoliba ndio walitoa ili iweze kujengwa soko. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba hiyo soko ndio tunahitaji, na tunahitaji akuje ajenge soko yeye mwenyewe, kwa sababu tunajua kikatiba yeye ndiye anakubalika, anastahili kujenga soko ya Ngoliba. Wale ambao tumeona hapa ambao wanasemekana ni mainjinia ni wale ambao wamekuwa wakijenga affordable house, na kwa hivyo tunaangalia tunaona ya kwamba ni kama tunachezwa watu wa Ngoliba, ni kama hakuna haki ya kile ambacho tulikuwa tunangojea katika Ngoliba, maana sisi wenyewe tulikuwa tunangojea soko ijengwe ili tuanze biashara zetu, lakini tunaona ya kwamba wale wameletwa hapa ni wale walikuwa wanajenga affordable house katika Thika pale, na tunawajua. So tunashindwa ni lipi ambalo linaendelea. President aingilie hili jambo kati, aingilie hili jambo kati, kwa sababu sasa yeye ndiye anapatia Alice Ng'ang'a nguvu, maana yeye ametoka katika national government, na kama sio yeye hakungekuwa na hii vita.
Mwambie aache kupiganisha.
Na vile ataendelea kupiganisha, kura zake katika mashinani ndizo zitapotea, maana hatutakuwa na imani naye. Anastahili aingilie ndani na aambie hali zaondoke kwa ile jambo ambalo yeye hastahili kuhusika.
Kwani anafikiria sisi hatuna kopro hiyo tumevaa ni nini? Ako na vierere nyingi sana.
Kuna mbio mingi
Anaona tunaandika askari mwenye wako andikwa na hapo kazi. Anaanza kutuuliza kwa nini mnamwandika?
na kuna mbio mingi.
Anataka tuache askari na hapo kazi.
Na kuna mbio mingi.
Huyu askari huyu kopro. Na askari yako ni vile hapo andika.
Niende nione nani?
Hata hiyo akawacha hivyo.
Sub county admin. Fanya interview aniambie ile kitu inaendelea hapa. Nimekushukuru bro. Eko.
Ura ndukabekora.
Eh? Ndũkĩmũrehe. Haya, hau hangĩ ndona karema kangĩ ke mwena ũcio ũngĩ. Kagũthirwo.
No, hebu niambie, tulikuwa na existing market. Ilikuwa imejengwa na fund gani? Tumetoa ingine modern. Hii modern haiwezi toshea sisi wote. Ile ingine ile Mutia iburi. Mo iburi kama bai jadi make inyuĩ na inyuĩ.
Nĩndĩrona. Kĩmĩhũre ũguo ĩrenda.
Ni mawaida. Bana.
Kũrĩa gũtingĩ.
Mbele mbele.
Hena maĩ hau mbere.
Ina bracket.
Hena maĩ.